Unasikiliza Sauti ya Neema Duniani. Unasikiliza Sauti ya Neema Duniani. Inuka Tena Media ni kituo bora cha matangazo. Inuka Tena Media, kituo bora cha Injili. Njoo tukuhabarishe habari za neno la Mungu, Injili kote ulimwenguni, mitume na manabii, walimu, wainjilisti pamoja na wachungaji.
Yes, kwa majina naitika mwana wa Asaf kutoka hapa Sauti ya Neema Duniani, na tukiwa tunaendelea tukiwa chini ya Inuka Tena Media. Kwaya hii inaitwa Praising Voice Choir kutoka pale mkoani Songwe, wilaya Momba, Tunduma, Tanzania. Na nguvu ya imani, wanatuambia nguvu ya imani ndiyo inaweza kukuinua kiroho, ikakuinua kiuchumi na mambo mengi kadha wa kadha ambayo ndugu msikilizaji unakuwa unatupata kutoka pande hizi hapa, tukiwa tunapatikana hapa hapa mkoani Arusha, wilaya Monduli, katika mji mdogo wa Mtombo, mji mdogo wa Mtombo. Tunapatikana hapa tukiwa live kabisa kutoka hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Sauti ya Neema Duniani. Karibu sana, endelea kuwa pamoja nasi mpaka pale itakaposema bye bye, itakapofika pale saa 6 kamili za adhuhuri. Karibu sana, kwa majina naitika mwana wa Asaf. Karibu katika Gospel Drive ya Sauti ya Neema Duniani. Karibu sana na Mungu akubariki. Endelea kubarikiwa na kibao hiki cha PVC Choir kutoka pale Tunduma, Tanzania.
Unasikiliza Sauti ya Neema Duniani. Unasikiliza Sauti ya Neema Duniani.
Nguvu ya imani, imani, nguvu ya imani kwa Kristo. Nguvu ya imani, imani, nguvu ya imani kwa Kristo. Je, wajua nguvu ya imani kwa Kristo? Imani ni msingi wa wokovu. Imani ndiyo itatupa uzima wa milele. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mbona unayumbayumba na hiyo imani yako, unayumbishwa na mambo ya dunia? Mbona unayumbayumba na hiyo imani yako, unayumbishwa na mambo ya dunia?
Simama imara na imani yako, usiyumbe-yumbe. Simama imara na imani yako, usiyumbe-yumbe. Mambo ya dunia yasikutenge mbali na Mungu wako. Mambo ya dunia,
mambo ya dunia yasikutenge mbali na Mungu wako.
Kuwa na moyo wa subira, haijalishi umeomba kwa muda gani, haijalishi umezungumza na Mungu wako kwa muda gani, kuwa na moyo wa subira.
Wakati unakuja, Mungu atakujibu. Muda ukifika, Mungu atakujibu.
Maana Mungu wetu hawai wala hachelewi, wakati ukifika yeye hufanya.
Maana Mungu wetu hawai
wala hachelewi,
muda ukifika anatenda.
Amini tu, amini, umepokea.
Japo kwa macho ya nyama bado utaona. Amini.
Amini tu,
Baadaye Mungu wao akawaokoa, baadaye waliyemtumaini akawapa ushindi, wakabaki watu wanashangaa, wametokaje hawa? Imani,